Karibu.
Asante, asante wageni wetu, asante washirika wote. Hebu kama umebarikiwa kufika hapo, uinue mikono yako, mpatie Bwana Yesu sadaka nzuri. Aha, kama ni Bwana. Wana Shalom eh. Wana Shalom eh. Wani mumeshangaa na wageni? Mikono iko wapi? Aha, inua mikono tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Wageni wetu, karibuni sana. Honorable members of Parliament, all the honorable members of County Assembly, our distinguished guests, ladies and gentlemen. Ai, kumbe navielewa. Beatrice Alach, Mungu akubariki. Na kujua twakucheki kwa mtandao, tunawacheki, twawacheki, twawaelewa na tunawapenda na tunawaombea sana, tunawaombea sana, tunawaombea sana. Twaenda kwa kipindi, wageni wetu, hii nyumba ya Bwana huwa iko na kazi tunamfanyia Mungu. Tulikuwa kule Tononoka wakati mmoja, mkakuja mkatupata mbali sana. Naye Mungu ni mwaminifu, tukawa tunaomba tupate makao katika mji wa Mombasa. Naye Mungu akafanya mahesabu yakaingiliana, mmetupata kwetu. Mungu huwa ni mwaminifu, na nafasi ambayo amekupatia wewe kiongozi ni ya kipekee sana. Alikupendelea kwa sababu kulikuweko na watu wengi wangekaa kwa hiyo nafasi yako. Hata mwaka ukianza ulianza na watu wengi sana, lakini hao watu leo hawako, wengine tunawajua. Lakini Mungu ametusaidia. Tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya huyu Bwana Mungu wetu, Mungu aliye juu mbinguni, tunamuinamia katika madhabahu yake. Daudi akasema, moyo wangu, moyo wangu, kijana wangu Solomoni, moyo wangu ulitamani sana nimjengee Mungu madhabahu, moyo wangu, lakini Mungu amenitokea akaniambia hiyo haitawezekana. Angalia moyo wa Daudi, maisha yake hapa duniani anakusudia kumuinulia Mungu madhabahu, si kwa starehe. Vyote unavyoona vitapita, lakini kazi hii tunayofanya tutaipata kule juu mbinguni. Huo moyo ndio tunakuanga nao, huo wa kutaka kumjengea Mungu madhabahu. Sisi katika mahali hapa hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu ila Mungu aliye juu mbinguni. Yeye pekee ndiye anastahili heshima na mamlaka. Alikuumba wewe, namalizia tu hapo kwa sababu ya masaa. Alikuumba wewe, wewe tu peke yake umwabudu na umtumikie. Ingine unaona tunayo bioni hapa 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 ni ile Waswahili wakasema mbio sasa kafuni huishia wapi? Kingoni. Lakini hii mbio ya kazi ya Mungu inaishia kule, haiwezi ikakamilikia hapa. Situmpatie Bwana Yesu sadaka nzuri. Nipewe kikapu hapa, nipewe kikapu tufanye kazi dakika 10 peke yake. Nikikuita unakuja haraka, maana programu yetu ni fupi sana. Leo tuko na wageni na Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji tutapona.
Ibada ya asubuhi imetupatia 16,515. Tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ninaita wale majeshi wetu wa region, kimbieni mkuje hapa. Tunaenda haraka sana, asanda sana sana. Wageni wetu tunaenda haraka sana. Program C haiko mikononi mwetu haswa. Program iko na mtumishi wa Bwana, baba yetu, baba askofu, na yuko katika nyumba hii. Muda mfupi anaingia katika ukumbi huu. Kama ulibaki na card on Sunday, tulikuwa na Menga Sunday, Menga contribution. Kama uko na card, kimbia ulete. Na nataka nikikuita tu uende bio. Usipoteze muda. Ukikawia leo Menga, leo super itakupita. Na hiyo super ikikupita ni hatari. Wale wageni wetu wa shilingi 1000, kimbia uniletee. Kimbia, kimbia, kimbia. Kuna watu waliweka agano na Bwana, wanampatia Bwana sadaka ya shilingi 1000 kila Sunday, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kimbia uniletee hiyo Sunday, hiyo agano lako na Mungu ni kwa ajili ya madhabahu yake. Asante. Kuna majeshi wanampenda Mungu. Wanasema kazi hii tutaifanya siku zetu za kuishi hapa duniani. Kimbia, kimbia tuweke mchango wetu hapo. Wageni wetu tuko na till number 8519260. Tuma mchango hako hapo. Hayo ndio madhabahu yetu katika ulimwengu wa kiroho, kupigana na hanga ya kazi. Maana hii kazi iko na vita vingi, lakini sisi ni zaidi ya washindi. Tunampenda Bwana wa mabwana. Asante. Kimbia, ulibaki na kadi au kuleta na mchango wako wa shilingi 1000. Kimbia hapa uweke mchango wako hapo. Asante. Kuja msichana, weka hapa, weka hapa. Watu wa shilingi 500, 300, 200, kimbieni hapo. Shilingi 100, kila mtu akimbia haraka tumalize. Wageni wetu tulieni tu, tulieni, msisumbuke. Kidogo kuna kazi yetu huwa tunafanya. 500, 300, 200, 150. Kimbia uje umwambie Bwana nimekuja nikujengee kazi madhabahu yako kwa siku hii ya leo. Hawa watu ni wengi, sijui kwa nini wanajifuta namna hiyo. Aha. Ongeza hiyo sauti kidogo. Kuna wale wanainuliwa na sauti, kuna wale wanainuliwa na wimbo, kuna wale wanainuliwa na Roho wa Bwana. Tuchanganye wote hapo, wakimbia hapa waje wamtumikie Bwana wa mabwana. Asante Bwana, huwa nakuona. Pokea hiyo, maana sijui nitaiona wapi tena lini. Mungu akubariki. Asante, kimbia, kimbia, kimbia. Aha, kuja. Hivyo ndivyo wageni wetu huwa tunaenda na hii kazi ya Bwana. Hatujakuwa na msaada kutoka nje. Tumefanya hii kazi ya Bwana na bidii. Mungu wa mbinguni apate heshima ile anayostahili katika nyumba hii. Twende mbio, twende mbio, tuenda kumalizia. Twende mbio, twende mbio sana. Twende mbio sana, twende mbio sana. Twende mbio sana, harakisha kama unakuja. Nachukua muda mchache sana niweke hii kazi kwa kiwango chengine, ama nipatiane programu hii kwa kiwango chengine, ni kwa ajili ya siku ya leo. Aha. Ako wapi wana Wandera? Bamburi Region wametupatia shilingi 10,850. Kongowea Region wametupatia 30,000. Tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya Kongowea. Mshomoroni wametupatia shilingi 10,000. Mtwapa Shanzu shilingi 10,000. South Coast shilingi 12,000. Island Region shilingi 20,000. Mikindani 15,000. Changamwe 14,000. Kimbieni turekebishe hesabu ya region kwa haraka sana. Muda dakika 2 peke yake. Bamburi kimbieni hapa. Iko chini, iko chini, target yetu sio hiyo. Aha. Bamburi Mishomoroni. Niletewe kikapu kimoja kwa ajili ya Changamwe. Kimbieni tutengeneze hiyo hesabu. Tunachukua muda. Muda wetu ni kidogo sana.
Tusichokeshe wageni wetu, kimbieni. Sauti hiyo haifai kung'ang'ana kuipata. Aha. Unakuja ni kama huna imani, unaenda wapi? Ningeomba tuharakishe. Ningeomba tuharakishe. We know what we normally do. We understand what we normally do. Na kama umenipata kwa haraka ni ukimbie tu. Tuondoke hapo. Kama umenipata twende bio. Kama umenipata tuharakishe. Kama umenipata tuharakishe. Kama umenipata tuharakishe tu. Hapo ndipo tunamalizia. Hatuna wakati mwingine. Aha. Aha. Tuharakishe kidogo. Wageni wetu tutulie tu kidogo tu. Wageni wetu tulieni kidogo. Naomba tuharakishe wageni, wale viongozi wetu, tufanye hesabu kwa haraka. Tuharakishe kidogo. Tuharakishe kidogo tumalizie dakika 5. Twende haraka viongozi wetu. Wageni wetu, maana mmetutembelea na tunafurahia kuwa pamoja nanyi. Hii kazi haijakamilika, iko mbali sana. Kuna ploti nyingine kando na hii kama hii pale mbele, ukuta ni ule unaona, na tunataka kubomoa. Hii nyumba ni ndogo sana, hata kuna washirika wengi leo labda wameshikika, hatuwezi tukatoshea hapa. Ule ukuta tunataka kusongesha tupate nafasi nyingine kama hii ili washirika wakae vizuri, na tununue viti vizuri vya heshima kwa nyumba ya Mungu. Ili Bwana akiwa juu mbinguni tu apokee utukufu wote. Kiangalia nyumba yake ina heshima, kiangalia nyumba yake iko sawa. Ila hii kazi Mungu ametujalia, na ningewaomba tupende Mungu sana katika shughuli zetu za kila siku. Wewe weka Mungu hapa mbele hapo hivyo. Usiwahi weka Mungu hapa, na usiwahi onyesha Mungu mgongo, na usiwahi ambia Mungu kufika hapo ni kwa nguvu zangu, na usiwahi mwambia Mungu umbaki nyuma jana tukutane kesho. Hii opportunity uko nayo leo itumie vizuri sana. Itaweka alama na utaishi kuikumbuka. Nataka 200,000 tu, pesa kidogo, 200,000, 300,000, 8519260. Hiyo ndio tili yetu. Na wageni wetu wa heshima, Waliokuja leo, uko na 20,000, uko na 10,000, uko na 5,000, nipatie ili tufanye kazi ya Mungu na wewe leo katika nyumba hii. Uko na 20,000, uko na 30,000, uko na 50,000. Ukiwa mbele ya Mungu hakuna kitu unaweza ukapimia Mungu. Yeye ni mwenye fedha na dhahabu. Huwezi ukashika mapeni ukasema hii ni nyingi kwa Mungu. Mungu hana pesa nyingi. Uko na 50,000, uko na 20,000, uko na 30,000, uko na 20, uko na 5, uko na 10, nipatie. Kituma kwa till, kibia unionyeshe hapa. Tumalize hiyo kazi kwa haraka. Wageni wetu nimewapatia nafasi. Wageni wetu nimewapatia nafasi ya kipekee sana. Wageni wetu nimewapatia nafasi. Msishangae huku huwa tunaendanga hivyo. Tunapenda Mungu na tunamtumikianga Mungu. Na tunamwabudu Mungu. Hivyo ndivyo tulivyo. Wageni wetu, Mungu ametubariki. Unaweza ukamwambia Mungu, siku ile nikaingia kwa ile nyumba ya Shalom Miracle Church Mombasa, kuna kitu nilifanya kwa hiyo nyumba, na kutoka siku hiyo mambo yangu haikubaki ya kawaida tena. Kimbia ukuje. Kuna masaa sauti ya Mungu inaongelesha mtu, si watu. Si watu, mtu. Wananiambia wanangoja wale. Wanangoja wale. Wajua kuna wengine hawako hapa. Na nafikiri tuwapatie nafasi tungojee wale. Ni kweli? Ni kweli? Kweli hapo? Tungojee. Unajua mimi wakishaniambia hivyo sina chengine naweza nikafanya, kwa sababu ni wageni wetu na ni waheshimiwa. They are honorable members of parliament and they are honors, they are honorable members of county assembly and they are distinguished guests. So the moment wakipeana information unastahili wapate vizuri. Lakini tukingojea wale, tukiwangojea wale, uko na 10,000 nipatie, maana tuko na vile nasi huwa tunaendanga, hatukawii na hatuna mchezo ikifika masaa kama hayo. Uko na shilingi 5,000 nipatie, tukingojea wale. 10,000, 5,000 kimbio nipatie, 2,000, 1,000 kimbio niletee hapa. Tunawangojea wale wanakuja. Na hata tunasema wageni njoo, mwenyeji afanye nini? Kitambo upone siinuke. Ndio muonyeshe unaweza ukafanya hicho kinasemwa ili ubaki ukipona. Si ukimbie ulete hapa. 10,000, 5,000. Tena mnataka tuchukue muda hapo tukisubiri wageni. Wanakuja ndio, lakini tusiwangojee sana. Leta mchango wako. Na ngojea wenyeji sasa. Tuache kwanza wageni, tungojee wale. Wenyeji, lete shilingi 5,000, 10,000, 2,000, 1,000 na tukimbie. Tukimbie. Kimbilia Mungu, au nikimbilii mimi, au kimbilii kutoa, unakimbilia Mungu. Kimbilia Mungu uje umwambie Mungu nimejenga kazi yako, madhabahu ya Mungu. Kitambo tupate, mkikuja hapa wageni siku nyingine, wageni wetu, hamtapata tunakaa tunaangalia huku. Mtapata tuangalia kule. Maana plani yetu iko nzuri sana. Mtapata tuangalia kule, kule kuna mambo mengi sana makubwa. Sasa hii tulitengeneza kidogo hapa ili tuweze kuangalia hapa, tuweze kupata madhabahu ya Bwana. Lakini plani yetu sio hiyo. Plani yetu ni kwamba kuna kitu tunafanya mambo yakuwe sawa. Na kwa sababu ya hiyo, ikiwa sauti ya Mungu, maana katika nyumba ya Mungu unaweza ukakubali usikie sauti ya Mungu, na unaweza ukakubali usikie sauti yako mwenyewe.
Unaweza ukakubali usikie masauti mengine kutoka nje. Lakini ukiwa katika nyumba ya Mungu, Mungu huwa anakupatia nafasi umuwaze peke yake. Jaribu sana utoe mawazo mbali kidogo tu, kwa madakika machache, mwambie Mungu, niruhusu nikuwaze vile wewe ulivyo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota ngurumo vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Hebu tuimbe tena, maana hiyo ndio nilikuwa naongea. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota ngurumo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Hayo maneno ndio nilikuwa nakuambia. Kidogo fikiria Bwana Mungu jinsi alivyo. The moment utaanza kufikiria jinsi Mungu alivyo, masaa kama hayo unapata mawazo yako, maana si mawazo yako hayo unawaza, si wewe. Hayo unawaza ni Mungu. Unapata hayo mawazo ya Mungu aliyoweka ndani yako yashaanza kubadilika. So kwa sababu ya hiyo ndio nilikuwa ninasema ukifikiria Mungu, nami ninakuitisha, huwezi ukaniona mimi, unaona Mungu. Wangapi wamenipata? Wangapi wamenipata? Ehe. Hii sauti inapotokea kule, si mimi naongea kule, ile ni speaker. So nikiitumia mimi naweza kutumika nikuambie. Basi usiposikia si mimi. Lakini kwa sababu mkono wa Bwana ni hodari, unapata kile Mungu mtu ameweka mfukoni, hawezi akaona ni vigumu kumpatia Mungu. Inakuwa ni rahisi. Na kwa sababu nafasi Mungu ametupatia, hatuna uhakika ya kesho. Tunaamini kesho. Karibu mgeni wetu. Wale wameanza kuja, tumshangilie Bwana. Najulishwa wale washaanza kufika. Unajua hayo si maneno yangu, niliambiwa wale. So mimi msinielewe vibaya. Niliambiwa wale tuwangojee wakuje.
Tunawaleta wageni wetu. Situmpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi Baba Askofu anapoingia katika nyumba hii. Aha, na wageni wetu kwa heshimiwa, tuinue mikono tumpatie Bwana Mungu sadaka nzuri ya makofi. Ni kwa ajili ya Baba Askofu pamoja na wageni wetu wote waliofika. Wageni wetu karibuni, tunaweza tukaketi. Chukua kiti chako mahali ambapo kuna nafasi. Aha. Naomba tuchukue kiti tuweze kuketi. Tuchukue kiti tuweze kuketi. Naomba tuweze kuketi. Naomba tuweze kuketi. Tunatafuta utulivu tu fulani kwa ajili ya Mungu. Aha, kuwe na kupumzika, kuketi vizuri. Asante. Asante kwa Mungu. Asante. Inua mikono yako tumshangilie Bwana wa mabwana kwa wageni wetu tena mara nyingine. Wageni wetu karibuni. Wageni wetu karibuni. Muda wetu ni mchache ambao tutatumia mahali hapa, lakini niliambiwa kidogo. Karibuni, Your Excellencies, the governors and our daktari Bwana Oburu. Tunafurahia sana kwa kuwa katika nyumba hii na wageni wote waliokuja. Kulikuweko na kipindi kidogo, dakika mbili baba, dakika mbili tu niliambiwa, maana nilikuwa nataka tu mchango kidogo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na nikaambiwa ningojee wale, nikajulishwa kuna wale, nikaambiwa ningojee wale, na wale washafika. Si ni kweli? Wale washafika. Aha, muda ni dakika mbili. Naomba wageni wetu, kuna kazi ya Mungu tunaendelea nayo hapa. Wakati ule mlikuja mlitupata tunonoka, lakini leo mmetupata katika nyumba ya Bwana, Shalom Miracle Church Headquarters Mombasa. Hehe, leo mmetupata kwetu, tunafurahia na tunataka kubomoa kule, tusongeshe kazi ya Mungu kule. Kuna nyumba nyingine kama hii Bwana ametupatia kule. Neno hayo unatosha. Nipate mgeni wa heshima wa shilingi 50,000, 20,000, 50,000, 100,000. Dakika ni mbili tumalize. Wale washafika, wale washafika, wale wamefika. Ni maneno niliambiwa, si mimi, ni wale wamefika. Dakika ni mbili, dakika ni mbili. Till number ni hii hapa, till number iko hapa. Dakika ni mbili, tumtumikie Bwana. Nafasi tumepata ni ya kipekee. Baba yetu askofu ametuonyesha ile njia ya kumtumikia Mungu peke yake. Kwa hiyo nyumba hatuna mambo mengine, ni kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu na kumuomba Bwana wa mabwana. Dakika ni mbili. We start, yes, we start. We start. Mgeni wetu hapa ametupatia fedha 100,000. Aha, dakika ni mbili. Dakika ni mbili peke yake. Dakika ni mbili peke yake. Mimi namaliza muda wangu, dakika ni mbili. Nafasi mmepata ni ya kipekee. Till number ni hii hapa, ukituma nijulishe. Dakika ni mbili, nafikiri moja imeisha. Moja imeisha. Dakika ni mbili. Dakika ni mbili. Dakika ni mbili. Gladys Wanga.
Governor Abdulswamad 100. Yangu pia
Aha. Ah. Dakika ni zile mbili. Nitawaambia kitu nikimalizia dakika ya pili.
Wageni wetu wale washai Beatrice washafika, ni relax. Aha, dakika ni 2. Nimalizie hapo. Nimalizie hapo. Nimalizie hapo. Hey. Wageni wetu wajua wale wanakataa, wale washirika wanasema nisimalizie. Tuongeze ngapi? Hapana, 2 kwa sababu ya heshima ya baba yetu hapa. Programu iko very tight, hatuwezi enda madakika mengi. Dakika zingine 2 mbele ya Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mtumikie Mungu. Dakika ni 2 extra. Dakika ni 2 extra. Dakika ni 2 extra. Beatrice. 10,000. Huyu amepata kumwelewa Mungu. Amepata kumwelewa Bwana wa majeshi. Huyu anaitangwa Bwana wa majeshi. Anatisha kama ni 10,000. Mungu akubariki. Anaitwa Bwana wa majeshi. Wewe ukimuelewa huna shida na yeye. Nyakache 10,000. Kaluma. Aha. Yaani Bwana wa majeshi. Na nafikiri dakika zetu zinaenda kuisha, wageni wetu. 3,000. Tumpatie sadaka nzuri ya makofi mgeni wetu. Mimi wajua namaliza kwa sababu 10,000 mgeni wetu huyu. Aha. Aha. Namalizia. Ukichelewa, wajua Mungu akikupa nafasi hawezi akakungojea. 10,000 huyo mgeni wetu mheshimiwa. Mungu akikupa nafasi hawezi akakungojea, maana alikupatia uhai na amekuamsha. Wewe ni mzima, unapumua, haujalazwa hospitali, hautumii ile oxygen, unatumia ingine ya Mungu ya bure, alafu akusubiri na amekuita. Hapana, naomba nifike hapo. Mgeni wetu 10,000 huyu. Aha.
Mimi ni mgeni Gen Z, sitangaza.
Huyu anasema ni mgeni lakini sitangazi. Tuko, anasema tuko tayari. Aha. Hata sitangazi, lete.
Linda ground.
Linda, linda ground. Hii ground inalindwa hii. 20,000. Linda ground. 6,000. Linda ground. Hiyo hanga iko sawa. Imeiva ama haijaiva? Iko sawa ama iko sawa? Tumalizie hapo. Kwa sababu ya muda, wacheni. Wacheni tufike hapo. Gavana wetu Gladys Wanga ametupatia 100,000. 10,000. Asante baba. Asante. Wajua huu mchezo ni wa Mungu. Gaucho. 2,000. Galash. Galash. Ametupatia 100,000. Beatrice Alachi 20,000. Huu mchezo ni wa Mungu. Usinihesabu hapo. Na nikikukosea we nisamee in advance. Jalas nimesema 100,000. Nishasema, walishangilia kitambo. Gavana wetu 2000. Wajua ile kitu mnafanya nyinyi, Mungu atawaingiza kwa haya maofisi, hamtaamini. 20,000. Yaani Mungu atawafungulia milango ambayo hamtaiamini. Alafu Governor Abdul Swamad 100,000. Ya mwisho, maana siwezi kupatiana muda mrefu hivyo kwa Mungu, hapana. Nasema fedha na dhahabu ni ya nani? Ukikawia kawia kipindi kikiisha, ukipata ni kazi. Hawapati leader.
Daktari Oburu, baba huyu ametupatia half million. Namleta kiongozi wa washirika wanarika hawa wanarika wetu walio na program siku ya leo. Tuchukue muda mchache sana, muda mchache sana, muda mchache sana, twende katika sehemu ya ibada. Mungu ainuliwe, Mungu abarikiwe akiwa juu mbinguni.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wageni wetu leo ibada ni ya Gen Z for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana katika hii nyumba wanampenda huyu Yesu. Naomba usimame katika miguu yako, masaa yetu ni mazuri. Tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu. Ninaomba tu uandae moyo wako masaa kama haya, ukajiweke tayari, ukasikie vile Mungu anataka usikie siku ya leo. Kupatikana kwako katika nyumba hii usiichukulie tu kawaida. Kuna ujumbe wako Mungu anatumana ni kwa ajili yako. Worship. Worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We honor you. You are worthy, my Redeemer. You are worthy, Jesus. We worship you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yesu, hakuna Mungu kama wewe, Baba kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna.
Praise God, church. Praise God. Nafasi nzuri ambayo Bwana ametutendea siku ya leo, kusonga mbele zake na kusema tu Baba asante. I want us to do something. Nataka mnisaidie tuimbe nyimbo mbili tu, and then niwaletee kile Mungu amewatayarishia. Anga imebadilika. Nainua.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Umlinzi wangu, ni wewe Baba, ni wewe, utukuzwe Yesu. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Ninainama mbele zako, mimi ninakuabudu. Nakuinulia mikono yangu Baba, mimi nakuabudu, wewe ni mwangu Baba, unanyenyekea Baba, wewe ni Baba, sina mwingine Jehova, sina mwingine Baba. Oh, haleluya, haleluya Baba. Hey! Umetembea nami Baba, kama sio wewe ningekuwaje? Umenisaidia sana, kama si wewe ningefanya nini? Umenitetea Baba yangu, kama si wewe ningelikuwa wapi? Majamaa zangu waliponiacha, kama si wewe ningefanya nini? Niliowajua waliponiacha, kama si wewe ningelikuwa wapi? Hapo mimi ninasema kwamba ninakuabudu. Hapo mimi ninasema kwamba ninakuabudu wewe Bwana Yesu Baba. Oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father. Ninainama, Baba ninainama, Baba ninainama, Baba ninainama. Ingia kwa hiyo anga sasa. Ambia Mungu unataka nini? Kwa dakika moja tu. Ambia Mungu unataka nini? Ambia Mungu unataka nini? Ambia Mungu unataka nini? The King is listening. The King is listening. The King is listening. Asante Yesu. Asante Yesu. Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, take off service. Ni ibada tuliyopewa kama sisi vijana. Nashukuru Mungu kwa kutupea fursa kama hii, another opportunity as Gen Zs kuja tu mbele zako and to say thank you. I want to thank all our distinguished guests for coming to join us in this service. I want to thank the entire ministry, the entire congregation. Nasema ni asante kwa kujitolea kuja siku ya leo. Hadi hata kwa wazazi wetu, our spiritual parents, Bishop Robert Elio Wafula, Bishop Pamela Wafula. Fursa kama hii haikujangi rahisi, haikujangi rahisi. Tunasema tu ni asante kwa kutupatia fursa kama vijana.
Niko na muda mchache. You may take your seat.